Mafundisho yetu.
We're going to conclude our teaching.
Tutaomba na dada Wina atakamata Biblia yake,
We asked our sister Wina to get a Bible.
atatusomea ku Deutéronome chapitre 8,
She's going to read for us in Deuteronomy 8.
atasoma paka premier verset paka mu 15e verset.
We read from 1 to 15.
Na wewe kunyumba unapasha kusoma paka mu 20e.
But for you at home, you can read up to 20th.
Tunafata usomi.
Deutéronome chapitre 8,
Deuteronomy chapter 8,
le premier au 15e verset, nous lisons au nom de Jésus-Christ.
1 to 8, to read in Jesus' name.
Vous observerez et vous mettrez en pratique tous les commandements
Be careful to follow every command I'm giving you today,
que je vous ai prescrits aujourd'hui,
that I'm giving to you today,
afin que vous viviez,
so that you may live and increase
que vous multipliez et que vous entriez en possession du pays que l'Éternel a juré de donner à vos pères.
and may enter and possess the land that the Lord promised oath to your ancestors.
Souviens-toi de tout le chemin que l'Éternel, ton Dieu, t'a fait faire
Remember how the Lord your God led you all the way
pendant ces 40 années dans le désert,
in the wilderness these 40 years
afin de t'humilier et de t'éprouver, pour savoir quelles étaient les dispositions de ton cœur
to humble and test you, in order to know what was in your heart,
et si tu garderais ou non ses commandements.
whether or not you would keep his commands.
Il t'a humilié, il t'a fait souffrir de la faim
He humbled you, causing you to hunger,
et il t'a nourri de la manne
then feeding you with manna,
que tu ne connaissais pas et que tu n'avais pas connu tes pères,
which neither you nor your ancestors had known,
afin de t'apprendre que l'homme ne vit pas de pain seulement,
to teach you that man does not live on bread alone,
mais que l'homme vit de tout ce qui sort de la bouche de l'Éternel.
but on every word that comes from the mouth of the Lord.
Ton vêtement ne s'est point usé sur terre, je m'excuse, ton vêtement ne s'est point usé sur toi,
Your cloth did not wear out,
et ton pied ne s'est point enflé pendant ces 40 années.
and your feet did not swell during these 40 years.
Reconnais à ton cœur que ton Dieu
When know then in your heart that as a man,
te châtie comme un homme châtie son enfant.
just know in your heart that as man disciplines his son, so the Lord your God disciplines you.
Tu observeras les commandements de l'Éternel, ton Dieu,
Observe the commands of the Lord your God,
pour marcher dans ses voies et pour le craindre.
walking in obedience to him and revering him.
Car l'Éternel, ton Dieu, va te faire entrer dans un bon pays,
For the Lord your God is bringing you into a good land,
pays de cours d'eau, des sources et des lacs qui jaillissent dans les vallées et dans les montagnes.
a land with brooks, streams, and deep springs gushing out into the valleys and hills.
Pays de froment,
Land with wheat and barley, vines and fig tree, pomegranates,
d'orge, des vignes, des figuiers et des grenadiers, pays d'oliviers et de miel.
olive oil and honey.
Pays où tu mangeras du pain avec abondance,
A land where you eat bread
où tu ne manqueras de rien,
will be scarce and you lack nothing,
pays dont les pierres sont du fer
a land where the rocks are iron,
et les montagnes duquel tu tailleras l'airain.
and you can dig copper out of the hills.
Lorsque tu mangeras et tu rassasieras,
And when you have eaten and are satisfied,
tu béniras l'Éternel ton Dieu pour le bon pays qu'il t'a donné.
bless the Lord your God for the good land he has given you.
Garde-toi d'oublier l'Éternel ton Dieu,
Be careful that you do not forget the Lord your God,
au point de ne pas observer ses commandements,
failing to observe his commands, his laws, and his decrees that I am giving to you this day.
ses ordonnances et ses lois que je t'ai prescrits aujourd'hui. Lorsque tu mangeras et te rassasieras,
Otherwise, when you eat and are satisfied,
lorsque tu bâtiras et habiteras les belles maisons,
when you build fine houses and settle down,
lorsque tu verras multiplier ton gros et ton menu bétail,
and when your herds and your flocks grow large,
s'augmenter ton argent et ton or,
and your silver and gold increase,
et s'accroître tout ce qui est à toi,
and all you have,
prends garde que ton cœur ne s'enfle
then your heart will become proud,
et que tu n'oublies l'Éternel ton Dieu,
And you forget the Lord your God,
qui t'a fait sortir du pays d'Égypte,
who brought you out of Egypt,
de la maison de servitude, qui t'a fait marcher dans ces grands et affreux déserts,
out of the land of slavery. He led you through the vast and dreadful wilderness,
où il y a des serpents brûlants et des scorpions,
the thirsty wilderness land,
dans les lieux arides et sans eau,
with its venomous snakes and scorpions.
et qui a fait jaillir pour toi de l'eau du rocher le plus dur.
He brought you water out of hard rock.
Parole de l'Éternel.
This is the word of the Lord.
Amen.
Amen.
Amen. Tobeteli liloba Nzambe maboko.
Let's clap for the word of God.
Tofandi na kombo na Yesu Kristo.
We may be seated in Jesus' name.
Topamboli Nzambe.
We bless the Lord.
Tunashukuru Mungu kwa neema tena anatuneemisha asubuhi ya leo
We thank God for the grace He has given us again this morning
kukia tena kumtumikia na kumshukuru.
to come and serve and also thank Him.
Moto likambo na biso tobanda kotambola nango, thème na biso
Our theme we've been talking about
ezalaki la reconnaissance.
is gratefulness.
Topesaki définition ya la reconnaissance.
We defined gratefulness.
Tolobaki la reconnaissance,
We said that gratefulness
c'est un principe porteur de l'esprit
is also a people of the Spirit,
et nous ouvre l'esprit
opens our spirit
rempli de la richesse
that is filled with the riches
d'un Dieu vivant.
of the living God.
Na kati ya reconnaissance
In our gratefulness,
tuliona point mbili.
we saw 2 points.
Sous-thème ya kwanza tuliongelea si l'ingratitude,
The first one, we talked about ungratefulness.
na sous-point ya mbili ilikuwa la gratitude.
And the second one, we talked about gratefulness.
Tulisema l'ingratitude
We said ungratefulness is to lack appreciation.
ni kukosa shukrani. Iko na batu mingi biko naishi leo
Many people living today,
habana shukrani.
they are not appreciateful.
Tulisema shukrani ya mbele ni kwa Mungu, na batu mingi biko leo haiko na mureconnaître hata Mungu.
We said the first appreciation is to the Lord. And many people today is not even acknowledging God.
Anajiona kama ye peke njo anajifanya gisi iko,
He see that He has made Himself.
anaona keno gisi anafika leo ni nguvu yake,
He see that it's His strength that has made who He is.
gisi anakuwa leo juu ye alisoma mingi,
It's because of His studies, because He knows how to work,
juu ye anajua kutumika, juu ye kuna ujuzi sana, njo inafanya anakuwa gisi iko.
because there are a lot of knowledge, He has made him who He is.
Anasababu kama gisi iko leo ni neema ya Mungu tu juu yake.
Forgetting that what He is today is the grace of God upon him.
Na ile naacha batu mingi leo banakuwa ba ingrat.
That has made many people today, they are ungrateful.
Anasababu hata pumuzi nyeko iko napumulia leo ni Mungu ndio alimupatia.
Forgetting that the breath of life is the Lord who is granting.
Mwende kwa hospitali saa hii, one batu benye biko sous oxygène
You go to hospitals, you see how people are on oxygen
na iko nalipa pesa ngapi, na kama pesa haiko banakata ile oxygène na nakufa.
and how much they are paying. If there is no money, the oxygen is stopped and he dies.
Na iko na mwingine kwa tana ile pesa banamuchata chini ile oxygène.
Other people have that money. He is on oxygen.
Megisi Mungu njo mwenye mwili, Mungu njo mwenye yote, na anakatala na pesa yake na ile oxygène yote inaisha na anakufa.
But since the Lord is the owner of the body, He's the owner of everything, and He refuses even his money, even that oxygen, everything gets exhausted and he dies.
Haleluya, bien-aimé. Tulisema inafaa tukue reconnaissant envers Mungu
We said we should be grateful to God,
na kuwa reconnaissant envers batu.
and we should be grateful towards people.
Batu mingi biko ba ingrat mbele ya batu.
Many people are ungrateful before others.
Ulikuwa naenda safari ilikuwa mrefu, ukafika kunjia unachoka, nguvu na kuisha, ule mtu akakusaidia na verre ya mai, ile verre ya mai ikakupatia nguvu na unasimama tena unatembea, unaenda fika kusource ya mai.
You are going, the journey was long. You reached the way, so exhausted, no power. That person helped you with a glass of water. That glass of water gave you strength. You stood and walked again. When you reach the source of water, when you reach the source of water, you fetch jerrycans, you fetch the tanks, you hold tanks at home, you despise that person.
Me wakati unafika kusource ya mai, unashota mabidon, unashota mafi, unakuwa na matake kunyumba yako, unamdharau ule mtu. Alinifanyizia nini?
What did he do?
Asalelaki ngai nini?
What did he do for me?
Soki nayebaka ata yaya, kama mtu akukupatia pesa,
If I knew, if somebody doesn't give you money,
Alikupatia hata shauri, na ile shauri ilikusaidia.
Maybe he advised you. That advice helped you.
Peut-être ulikuwa kunjia wewe kwenda kuharibika, ulikuwa kunjia ya mubaya, meshauri ile mtu alikupatia conseil, mtu wana pesa kiyo esungaki vina yo olongo esika ozalaki okoma okomi lelo.
Maybe you're about to be destroyed. You're in a bad way. But a piece of advice given, the advice you were given, it helped your life to live where you were, to be who you are.
Me po lelo okomi ndenge okomi komona mutu wana pamba, asalelaki ngai nini, apesaki ngai nini.
But since you've become the way you are, you are despising that person. What did he do or give me?
Bien-aimé, moto akozala mbongo akopesa yo te.
Beloved. Somebody can lack money.
Mutu hawezi kuwa na shauri na franga ya kukupatia, me shauri na kupatia inapita pesa.
Somebody can lack money, but the advice given is more than money.
Haleluya. Iko na batu mingi ndio biko na pesa, mais tena meko na ba conseiller mubaya, pesa yake haimfaidie kitu.
So many people are rich today, but since that bad advisors, his money is useless.
Pesa biko enda na mkulakula tu, pesa iko naenda kuharibika tu.
He's just being squandered, wasting money.
Mais siku alipata conseiller ya mzuri, anakia kuregretter, ningikutanaka hata na mtu huyu mbele kama maisha yangu naenda mbali.
But the day he got a good advisor, he regretted, I wish I met this person. My life would go far.
Hapana kukuwa ingrat kwa dunia.
Don't be ungrateful in this world.
Tumureconnaître Mungu ule.
Let's acknowledge God.
Biblia inatuambia hivi, Genèse chapitre 1 verset 26, Biblia inasema faisons l'homme à notre ressemblance,
The Bible tells us, Genesis 1:26. The Bible says, let's create man in our image.
créons l'homme à notre image.
Let's create man in our resemblance.
Avant sixième jour, Mungu aliumba vitu, aliumba kila kitu, me mtu akukua.
Before the sixth day, God created everything. He created everything, but there was no man.
Après kuumba vitu, na njo sixième jour Mungu akaenda kuumba mtu kwa mfano wake.
After creating things, now the sixth day, God created a human in his image.
Kati yetu nani mwenye alimwambiaka mtu Mungu, mimi napenda uniumbe mimi mtu?
In us, who told God, I want you to create me a man?
Haingekuwa tu upendo ya Mungu juu yetu.
If it wasn't his love, he would have created you like a tree, maybe a rock.
Angekuumba tali miti, angekuumba tali jue, angekuwa pata nyama, me Mungu alipenda aniumbe mimi na wewe kwa mfano wake.
He would have created an animal. But God wanted to create me and you in his image.
Melelo tozozarau Nzambe wana, tunamzarau Mungu, tocholi Nzambe, tozata reconnaissance na Nzambe te.
But today, we are really ungrateful to God, despising God, despising him. We are not grateful to God.
Pona nini?
Why?
Juu mimi nabarikiwa leo, juu mimi napanda ngazi leo, juu mimi napata pesa leo, juu mimi naolewa leo, juu mimi nazala leo, juu mimi napata promotion leo, juu mimi naenda Bulaya leo, njoo mimi naona batu bote bure na Mungu naye sikumbuki hata aengi kuwa Mungu kama nasingienda.
Because I'm blessed today, because I'm promoted, because I'm now rich, because I've married, because I've produced, because I have a promotion, because I've traveled today. That's why I'm despising everybody, even God. Remember, if it wasn't God, I wouldn't go.
Haleluya. C'est comme ça, c'est comme si Bulaya inakuwaka demi mbinguni.
And maybe abroad or Western world is a half heaven.
Makaburi haiko yake kule.
They have no graveyard.
Kule batu bakufaki, kule batu bagonjwaki.
There are people do not die. There are people do not fall sick.
Akumbe ukaangalia njo kule batu biko nakufa mingi na njo kule batu biko nateseka mingi.
If you check well, people are dying every day. People are suffering that side too.
Hii kazi uko nakatala kufanya hapa, yao njo utaenda kuta kule na utaifanya na utaregreteke ningibakiaka hata Afrika.
The service you're refusing here, tomorrow meet, you serve me like I wish I stayed in Africa.
Huko unalala lo si 12 heures de temps, unalala 8 heures de temps.
You're sleeping today 8 hours you're sleeping.
Mais kule ukalala mingi saa mwa 3 heures de temps njo utalala.
But then if you sleep a lot, maybe only 3 hours, you'll be sleepy all the time.
Busingisi na kubakia kumwili. Kuwa na shukrani bien-aimé.
You should be grateful, beloved.
Pale pale tuliendelea kusema keno kukosa shukrani inachaka mtu anakuwa orgueilleux.
We kept on saying that lack of gratefulness, it makes somebody proud.
Mtu anakuwa na kiburi, anakuwa anaona watu wote bure, anakuwa na dharau kila mtu.
Somebody proudful. Somebody seeing everybody in vain, despising everybody.
Kukosa shukrani itakutuma ukose ukuwe na kiburi, na kiburi inatumaka mtu akwe désobéissant, haendi tena kutii, anakuwa nafaa kila kitu nye gisi roho yake nataka.
Lack of gratefulness, it makes you braggy. And pride, it makes somebody to be disobedient. He cannot obey no more. He does everything the way he is pleased.
Iko nasemea mtu mkubwa sasa roho yake nataka, hata angalia hata miaka ya mtu mwenyeko mbele yake.
Talking to an elder the way he is pleased. Does not consider the age,
Sa huyu kwanja kwa kuzalika kwanja tu, hata ana pesa, iko sasa mama yangu, iko sasa baba yangu, iko sasa grand frère yangu, ni yeye kudoze binye niko nasema na yeye.
like the birthright, even if he has no money. He's like my mom, he's like my dad, he's like my big brother. You know how to sieve my words.
Anasema jinsi anataka juu ya nini?
He speaks anyhow. Why?
Aisha pata pesa.
Because he has no paper.
Ile pesa itakuacha siku moja, itaenda yo peke kubutike kukuuzia mai.
That money will leave you one day. It will go itself to the boutique to buy for you water.
Haleluya. Uko na kukitanda,
You're just on the sick bed.
Pesa yako unamtosha kumfuku, unamtuma uende ukaniuzie mai pesa,
Your money, you just make it move. You send your money. Money, go and buy for me water.
tuone jinsi pesa atatembea na jinsi pesa atafika kubutike na jinsi pesa atasema na jinsi yule mtu wa butike atampatia mai na nakuletea.
Then we see how your money will walk, how your money will reach the boutique or the shop, and how your money will speak, and how the boutique person will bring the money to bring you water.
Bien-aimé, hapana kudharau batu.
Beloved, do not despise people.
Zwa moto nesika na ye,
You should consider people.
tia moto nyonso nesika na ye.
You should consider everybody.
Kabebe niveau Nzambe apesi yo, komona moto wana pamba te.
Whatever the level God has given you, do not despise nobody.
Alléluia, bien-aimé. Kaka wana tosolaki sous thème la responsabilité.
We talked of responsibility.
Tobaki ebongi mutu ozala responsable
We said that a person should be responsible in everything you're doing.
na makambo ozosala. Okwe responsable na bitu nyoko nafanya.
You should be responsible for everything you're doing.
Batu mingi lobi kuna teseka juu haiko responsable.
Many people suffering because they are irresponsible.
Tusema responsabilité
We said responsibility
haiko tu kukuwa tu chef ku bureau quelconque
is not just to be a leader or an overseer in church or at work, even at home like a mother.
au kukanisa, même kunyumba yako atake mama uko responsable ya ile nyumba ile.
You are also in charge of that house.
Uko grand frère ya famille moya, uko responsable ya bale batu.
You're a big brother of a family. You are responsible to those people.
Uko kukanisa, uko leader kama ya baimbaji,
You are in church. You are a leader, like for singers,
kama ya ba protocole, ya ba mama, ya ba papa, ya ba jeune, uko responsable.
maybe for ushers, for women, for fathers, for youth. You are in charge.
Yuwa kukamata ile kazi na muhimu.
You should know how to give value to that job.
Même kukazi yako ya mkono inye unatumikaka, uko na duka yako unauzishaka kusoko, uko responsable ya ile kazi.
Even in your job, your labor, you have your shop. You are a seller. You are in charge of that work.
Kama kuyua yao njo unaonaka mtu olia pande anashukaka tu chini.
If you don't know about that, you see, instead of being promoted, somebody just gets lowered.
Tulisema hivi, responsable anafaa kuwa mtu mwenye kumature, mtu mwenye anakomala.
We said that a responsible person should be mature. Somebody who is mature.
Mtoto kidogo hawezi mpatia responsabilité.
A young person cannot be given a responsibility.
Mwana mke bakopesa responsabilité te, parce akokoka te.
A kid cannot be given a responsibility because he cannot do it.
Responsable eza mutu akoli, eza mutu aza na mayele, eza mutu aza na bwanya, eza mutu ayebi eloko aza kosala.
A responsible is a mature person, somebody with knowledge, somebody with wisdom, somebody knows what he's doing.
Responsable ko mutu mwenye anajua binye kunafanya.
A responsible person knows what he's doing.
Tusema responsable inafaa anakuwa patient, inafaa kukuwa na patience ndani yako.
We say the responsible person should be patient. You should have patience.
Responsable haiko mtu mwenye ko juu juu, iko mtu mwenye kuna patience.
He's not a kind of person who is just unsettled, should be with patience.
Un responsable anafaa anakuwa na roho kabambi
He should have a huge heart
ya kusupporter bengine na kusupporter ba conséquences yenye atakutana naye kunjia.
to bear with others, to bear with those circumstances we meet on the way.
Tuseme responsable inafaa kuwa na roho ya pardon, kuyua kusamehe bengine.
We say the responsible person should have forgiveness, to know how to forgive others.
Na tulisema tena responsable anapasha kukuwa travailleur, mtu mwenyewe anajua kazi na kazi ile inafaa natumika na courage, haezi kuwa paresseux, haezi kuwa négligent, inafaa kuwa ponctuel, anafika kwa wakati kukazi.
We also said that the responsible person should be a good worker. God himself knows work. And he should work courageously. He shouldn't be lazy. He shouldn't be negligent. He should be punctual. You reach on time at work.
Responsable inafaa na kuwa na vision claire ya kazi yenye kunatumika.
A responsible person should have a clear vision of what he's doing.
Jukana ana vision claire, atatumika kuna tâtonner, na wakati kuna tâtonner ile kazi haitaendelea juu hayue binye kunafanya.
If he doesn't have a clear vision, he will work doubtfully. When you are doubting, that job will not go on because he doesn't know what he's doing.
Lakini kama kuna vision claire ya kazi yake, atatumika na bidii na atajua binye kunafanya.
But if he has a clear vision of what he's doing, he will work with courage and he will know what he's doing.
Yesu sasa alikuya na vision claire, alijua binye alikuwa hapa chini ya jua.
When Jesus came, he came with a clear vision. He knew what he came to do under the sun.
Miaka 3 na miezi 6 alijifocaliser kazi yake, alitumika na courage, alitumika na nguvu, na njo saa mission yake iliisha, aliachia mitume yake 12 baendeleshe mission, na saa mitume 12 balienda, na njo sina we tuko naendelesha mission.
For 3 years and 6 months, he focused in his work. He worked courageously. He worked with all his strength. When he completed his mission, he left the 12 disciples. When the 12 disciples went on, that's why me and you are keeping on.
Wakati tuko naendelesha mission, tuangalie vile banye biko nyuma yetu, tuye vile na batayarisha juu kesho sisi tutapita, bo bataendelesha hii mission.
When we are continuing the mission, we should see who are behind us, how we are preparing them for tomorrow after, they'll keep on with the mission.
Alafu il faut kuwe na vision claire.
You should have a clear vision.
Tuseme responsable inafaa kuwa humble, akuwe mtu wa kujishusha.
We said a responsible person should be humble, should be with humility.
Un responsable anafaa kuwa na roho ya compassion, roho ya upendo, roho ya huruma.
A responsible person should have a heart of compassion, heart of love, full of mercy.
Un responsable inafaa kuwa intègre.
A responsible person should be faithful.
Un responsable inafaa anakuyua kusoigner ma relation.
A responsible person should know how to take care of his friendships.
Batu mingi leo biko naishi maisha tabu jua yo kusoigner relation.
Many people today, they are living in toiling, but they don't know how to live with other people.
Uisharibishana na batu ngapi?
How many people have you had?
Uishakosana na batu ngapi?
How many people have you misunderstanding?
Uishaachana na batu ngapi?
How many people have you divided?
Jua kukosa kuyua kusoigner relation.
Not knowing how to live with others.
Na tulisema kusoigner relation ko réciproque, moya kwa mwingine.
We say it is also reciprocal. You have to go to and fro.
Leo ule mtu hana kitu ya kukupatia, mais ukasoigner ile relation mzuri, kesho atakupatia kitu,
That person today lacks nothing to give you. But if you keep good friendship with him, maybe tomorrow he will give you something.
kesho atakusaidia, kesho utapata fasi, kesho utapata hata maji ya kukunywa.
Tomorrow, he will help you. Tomorrow you'll get a place. Maybe you'll get drinking water.
Tusema kusoigner relation mzuri itaacha hata batoto yako bapate kibali, batoto yako bapate hata fasi ya kulala.
If keeping good friendship, it will make your children to get favor, your children to get a place maybe to sleep.
Tuko na relation ya David na Jonathan.
The friendship between David and Jonathan, David had nothing.
David hakukuwa na kitu, Jonathan alikuwa prince, mais Jonathan alijishusha mbele ya David.
Jonathan was a prince, but Jonathan humbled himself before David because he knew his personality.
Jua alijua David iko nani. Ile relation mzuri na Jonathan ndio iliacha keno Mefiboshethi mwenyewe alikuwa kisheta ku Israeli.
That good relationship, it made that Mephibosheth, he was a lame person in Israel.
Kisheta hawezi kuingia ku meza ya mfalme.
A lame person couldn't enter the palace because of the good friendship, Jonathan and David, it made a handicap to enter the palace and feasted with the king.
Mais juu ya relation mzuri ya Jonathan na baba na David ikaacha hata kisheta akaingia kunyumba ya mfalme na kakula na mfalme. Haleluya. Yua kusoigner relation na batu,
You should know how to keep good relationship with people.
Mungu atakusaidia.
God will help you.
Na kesho kwa neema Mungu tulianza sous-thème ya pili sur la gratitude.
And yesterday we started about ungratefulness.
Tulisema hivi par définition,
We said this by definition.
la gratitude c'est la reconnaissance des bienfaits
Gratefulness is acknowledging the well-doing of God in our lives.
de Dieu dans nos vies. Shukrani ni reconnaissance ya mema ya Mungu kwa maisha yetu.
Gratefulness is to acknowledge of God's goodness in our lives.
Inafaa tunaya kuyua kurudisha shukrani kwa mema yenye Mungu iko natutendea.
We should know giving thanks for the good God is doing for our sake.
Mali yetu tunatoka kusoma leo, Biblia iko natuambia historia ya watoto wa Israeli
What we're from reading today, the Bible is telling us the story of children of Israel.
wakati Mungu alibatosa Egypte
When the Lord brought them out of Egypt,
na mboka ya souffrance, na mboko bazalaki ba esclave, na mboko banyokwamaki, inchi nye baliteseka, inchi nye balikuwa batumwa.
in the land of suffering, in the land of slavery, in the land where they suffered, they toiled, they were servants.
Mungu alisikia kilio yabo kupitia alliance promesse alimpatiaka Abraham.
The Lord heard their cry. From the covenant and promise given to Abraham, when the Lord brought Abraham from the house of his father, from their country, from their land,
Wakati Mungu alimtosa Abraham kunyumba ya baba yake, kuinchi yabo, kumungini yabo, akamutuma kunya alipenda aende, akamupatia Abraham ahadi, asema tembea kuhii nchi,
he sent him where he wished. He promised Abraham, you walk around this country,
bajukuu yako batendaka utumwa kuinchi ya kigeni, me batarudiaka kuhii nchi siku moja.
your descendants will go in slavery in a foreign land, but they will come back one day into this land.
Magénération ilipita,
Generations went on.
Abrahamu alikufa, Isaki akakufa, ikakuwa étape ya Jacob.
Abraham kicked the bucket. Isaac also died. It was the time of Jacob.
Jacob akakia kuzala batoto 12.
Jacob produced 12 children.
Kupitia batoto ya Jacob, Mungu akaenda kuchagua Joseph, akazungumuza na Joseph kumuonesha jinsi kani Mungu atamuinua, Mungu atamutembelea kupitia Joseph.
From the children of Jacob, the Lord chose Joseph, spoke to Joseph, showing him how the Lord will uplift him, the Lord will visit him through Joseph.
Njo batoto hizo bataenda Egypte, na njo kule batazalana, na njo kule Moise atatokelea, njo akuyenda kubakomboa, njo abarudishe mu terre promise.
Children of Israel will go to Egypt. They will also reproduce. Moses will come out to set them free, to take them to the promised land.
Haleluya, bien-aimé. Ikafika wakati nyekeno Batoto wa Israeli bakazalana mingi kwa Egypte, bakamulilia Mungu.
It reached a moment they reproduced in Egypt. They cried upon the Lord.
Mungu akaenda kumuzala, akaenda kumtosa Moizi.
The Lord brought Moses.
Moizi akaenda Madian.
Moses went to Midian.
Madian pendant 40 alikuwa kule.
For 40 years where he was, the Lord talked and spoke to Moses.
Mungu akazungumza na Moizi, nasikia kilio ya batoto yangu, naona tabu yabo, mimi nashuka sasa kwenda kubaokoa.
I've heard the cry of my children. I've seen their suffering. I've now come to deliver them.
Pendant 40 jours hii Mungu anasema na wewe, anasikia kilio yako, anaona tabu yako, anaona shida lako, unateseka sana, banakudharau sana, banakutupilia sana.
For these 40 days, the Lord is telling you, He has heard your cry. He has seen your suffering. He has seen your problem. You've suffered a lot. You've been despised. You've been rejected.
Mungu anasikia maombi yako, Mungu anasikia kilio yako.
The Lord has heard your prayer. The Lord has heard your cry.
Mungu anasema leo anashuka ku JSS, anakia kukuokoa, anakia kuleta solution ya probleme zako, anakia kukuponya, anakia kukufungula, anakia kukutendea makubwa na maajabu, lakini usimusahau.
The Lord said today, He has come to save you, to bring solution to your problem. He has come to heal you. He has come to deliver you. He has come to do greatness. But do not forget him.
Haleluya.
Amen.
Papa alituambia 40 jours ya tour hii iko 40 jours spécial.
Papa told us, these same 40 days, they are special.
Manake tunaingia kama 40 jours.
We always go for 40 days, but this time round, this one is a special one that God wants to come.
Mais ya tu iko spécial. Ili Mungu anapenda ashuke, Mungu anapenda aonekane, Mungu anapenda tumuguse, Mungu anapenda tumuone, Mungu anapenda tumuishi.
God wants to be manifested. God wants us to touch him. God wants us to see him. God wants to see and live in him.
Juu watu baisha sema mingi juu yako.
For people have overspoken because of you.
Nzambe yango na ye aza wapi?
Where is this God?
Nzambe yango na ye akende lukaka ye aza wapi?
He goes and pray, where is he?
Nzambe yango na ye asalelaka ye aza wapi? Mais Nzambe ayebi so turo yaya aza akomonana, akosala pe bato bakomona pe bakotatola kombo na ye ete azali le roi des rois, azali le seigneur des seigneurs, aza le tout puissant, aza le véritable Dieu, aéchouaka jamais.
Where is this God? But God has told you this time round, he is there. He will be seen. He will do. People will see. They will confess his name, that he is the King of Kings. He's the Lord of Lords. He's the Almighty. True God. He never fails.
Mokili ekoéchouer, mais Nzambe na Israele akoéchouer te yaya.
The world can fail, but the Lord of Israel never fails.
Nzambe oponaki ye, Nzambe le seul sauveur oyo toraka ye aéchouaka te.
The Lord you chose, the Lord the Holy Savior, well, he never fails.
Alléluia bien-aimé. Bible elobi Nzambe ayebisi bana na Israele,
The Bible says, the Lord told the children of Israel,
lokola nabimisi bino na pays ya Egypte, natamboli na bino 40 ans na kati ya désert.
the same I brought you out of Egypt. I've walked with you for 40 years in the wilderness.
Yaya, Nzambe abimisi yo place ozalaki,
Beloved, God has brought you out where you were,
place oyo moto akoki kokóma te,
where nobody could reach you,
place oyo miso ya moto ekoki komona yo te,
where no eye could see you,
place oyo baka koyeba ata nkombo na yo te, place oyo banégligeaki yo même na famille propre na yo.
where nobody could know your name, where you were despised by your own family.
Huyu atakuwaka nini?
Who will this person be?
Huyu atafanyaka nini?
What will this person do to you?
Huyu kutusa ata kizengi kizengi, huyu anata sura huyu.
This person who's like a crazy one is ugly, but Jesus picked you, washed you, He gave you a good face.
Mais Yesu anakulokota leo, Yesu anakusukula, Yesu anakupatia sura, Yesu anakupatia jina, Yesu anakupatia kiti, Yesu anakupatia batu.
He has given you a name. He has given you a chair. He has given you people.
Usimusahabu.
Do not forget him.
Alléluia bien-aimé. Bible elobi
The Bible says,
Nzambe ayebisi bana na Israël,
the Lord told the children of Israel,
vous observerez et vous mettrez en pratique tous les commandements que je vous prescris aujourd'hui.
you will be careful to follow every command I'm giving to you today.
1, afin que vous viviez.
First of all, so that you may live.
2, vous multiplierez.
Second, and increase.
3, vous entriez à possession du pays que l'Éternel a juré de donner à vos pères.
And third, and you may enter and possess the land the Lord promised to your ancestors.
Iko pale vitu tatu:
There are three things.
muishi,
You live,
muzalane na mukamate possession ya nchi.
you increase, and also possess the land.
Unayo mtu anapasha kuwa fasi, mtu anapasha kuwa kunyumba, mtu anapasha kukua kukazi, ni kazi yake, mais hana possession juu ile kitu ile.
You know, somebody can live somewhere. At home, somebody should be at work. It's his job, but he has no possession over that.
Tukasoma historia ya Esther.
If we read the story of Esther, Esther got married.
Esther anaolewa. Esther iko kubunyumba.
Esther was in her marriage, but Esther had no possession of that home.
Mais Esther hana possession ile nyumba, hana possession ya bunyumba yake, hana droit ya kitu hata moja.
He didn't have possession of that home. She had no right of anything.
Mais anaolewa iko kubunyumba, iko reine bibi ya roi, mais hana kitu.
But she was married. She was also the king, but she had nothing.
Mais il fallait shida ikuwe, Esther aombe, aende kukutana na mfalme.
But it had to be a problem has to come. Esther to pray, go and meet with the king, for the king to open up to know that I already have a wife.
Njo mfalme sasa afungule macho, aye, hey, mimi nakuwaka na bibi, akumi bibi yangu akwaka hata kuposesha kitu moya.
My wife is not even possessing anything.
Ndio anamwambia mama, apatie Isai hata kipande ya bukubwa yangu.
She said, Mom, from today, of my kingdom, I give Esther,
Njo Esther anakuwa sasa na possession ya bunyumba yake.
he got possession of her marriage.
Sasa pour le moment niko femme mariée.
We like, yeah, for now I'm a married woman.
Alléluia bien-aimé.
Amen.
Mungu alijua keno kunye biko naenda ku terre promise, batu biko ba Cananéens, ba Éphésiens, ba Jébusien, ba Héthiens, ba Amoréens biko ndani ile mwingine.
God knew that what they were going for the promised land, they are inhabitants, the Canaanians, Ephesians, even Jebusians, and also Hittians, even Amorians, they were there in that land.
Alafu Mungu anabambia à part bale batu iko na bitu ya mzuri mzuri iko ndani ile mwingine, oro iko, diamant, pesa, bitu ya mzuri mzuri iko.
But God told them, apart from those There are nice things in that land: gold, diamond, silver, money, precious things.
Anabambia mukafika kule mwingine, wakati munengele huku mwingine, kitu ya kwanza musinisahau,
Told them, when you reach the promised land, when you enter the land, the first thing, do not forget me.
musisahau commandement yenye mimi nawaandikia leo.
Do not forget the decree I've given you.
Ile commandement iko juu ya nini?
That command is for what?
Juu mkuwe nanikumbuka.
For you to be remembering me.
Kama ku désert muliteseka na linuzaraurisha, mie peke ndio Mungu nalipenda.
Even in the desert, you suffered. I despised. I wished it to be like that.
Juu ya nini?
Why?
Nicheke mioyo yenu kama kweli mioyo yenu inanipenda.
For me to check your hearts. If truly your hearts love me.
Bien-aimé, iko na maproblème ingine uko napitia,
There are problems you're facing, beloved.
haiko mapepo,
That's not devil.
haiko vile bachawi, haiko vile juu no hauna njoo akili.
It's not sorcery. It's not because you're stupid, no.
Hapana. Mungu ndio anapenda kupitise mwile njia.
God wants you to face that.
Mungu ndio anapenda upite mwile njia.
God wants you to follow that way.
Juu ya nini?
Why?
Iko naona mbele, binyeko mbele yako, iko naona hatari.
He's seeing in the future what's before you is dangerous.
Ese réellement nikamwacha tu aende hivi, si anaenda potea.
Truly. If I just leave him go like that, he will go and get lost.
Mungu ana lazima tupotee.
God doesn't need us to get lost.
Njoo naona vitu ingine unatafuta ufanya binakwama.
That's why other things you want to do, it fails. No.
Mungu uko napenda kwa usimame pale, umuelewe kwa mzuri, umjue kwa mzuri.
God wants you to be firm there, to understand Him, to know Him better.
Juu saa utafika usivale orgueil.
When you reach, not to be proud.
Ke nga nde nayeba koluka Nga natanga nalobaka anglais, nga natanga nalobaka français, nga nazalaka solo na nini na ndenge ya koluka connaissance makasi
For me, I know how to work. I know how to speak English. I know how to speak Luzungu. For me, I'm full of knowledge. No.
Kuyote usema aingi kuwa Mungu kama singifikia hapa.
In everything. No, if it wasn't God, I wouldn't be here.
Haleluya.
Amen.
Ile ndio Mungu alipenda kwa watoto wa Israeli, bamujue, basipotee.
That's what God wished for children of Israel, to know Him, not to get lost.
Na ile ndio Mungu anataka kuniambia mimi na wewe leo, mbele yetu biko bitu mzuri iko mbele yako, jinsi unaikala pale, Mungu kunaona deja kesho yako utakuwa nani, bitu kaliko mbele yako.
That's what God has told me and you. Before us, there are nice things. Before you, the way you're seated, God is seeing your tomorrow, who you will be, what things are before you.
Mais Mungu kunaogopa ese réellement, nikasema ende tu mbio mbio, nikasema ende tu mbio mbio, ese vraiment satafika atanijua tena.
But God is afraid. Truly. If I want him to rush into it, if I will rush him into it, when he reach, will he remember me?
Haleluya bien-aimé. 1 Chronique, hatutasoma, nitasema tu verset.
First Chronicles,
1 Chronique chapitre 17.
chapter 17.
Biblia inasema hivi,
The Bible says,
David
David,
sana fika kwa ufalme ku Jerusalem, anatawala sasa Israeli yote.
when he became king in Jerusalem, he conquered all Israel.
Ye peke sasa anakuwa roi.
Himself became the absolute king.
Banamujengea nyumba ya sandre, nyumba ya sandre,
He was built a palace of sand,
nyumba mzuri sana.
a good, nice house.
Anaangalia bagarde du corps banye biko pembeni yake, anaangalia magari mu parking yake,
He looked at the watchmen, the bodyguards near him. He looked at all the cars in his parking.
anaangalia kitanda yenye konalalia,
He looked at his comfortable bed
anaangalia madamjani ya or ya diamant, anaangalia maentreprise yenye konayo, anaangalia batoto na babibi yenye konao.
of all the gold he had, diamond. He looks all upon the companies he had, all the children and wives.
Moise sasa nakumbuka Mie nalikuwaka mtoto wa munane kutumbu ya baba yangu na mama yangu.
Now, David remembered, I was the eighth born of my parents.
Baba yangu na mama yangu abakunisomesaka.
My mom and dad did not pay my fees.
Mie njo nilikuwa nachungaka ng'ombe na makondoo kupori.
I used to look after animals in the bush.
Bakaka yangu balikuwa natumika kwa arme ya Sauli,
My big brothers were soldiers in Saul's army.
balikuwa na maisha mzuri.
They had a nice life.
Mukartier sikukuwa na rafiki, juu nilikuwa tokaka busubuhi na bang'ombe na bambuzi na bakondoo,
In our area, I had no friend, but I could leave very early with goats, cows, and sheep.
tunaenda kupori.
We used to go into the bush.
Utabakia na kupori na bang'ombe mpaka magharibi.
I used to stay with animals in the bush.
Mimi nataka kurudia kunyumba, nilikuwa nanuka harufu ya mkoyo ya bang'ombe, nilikuwa nanuka harufu ya mavi ya bang'ombe.
Up to evening, we come back. I was so smelly. I used to smell cow dung.
Meku neema ya Mungu, siku mwana alikuwa kupori, mimi naona grand frère anataka kuniita, aweka petu we pita huku biko na kutafuta kunyumba.
But by the grace of God, one day I was in the bush. I saw my big brother coming for me. To be like, young man, somebody is looking for you at home.
Nikafika kunyumba nikakuta mgeni.
I reached home. I found a visitor.
Ule mgeni akanipaka mafuta, akaniambia mimi niko mfalme wa Israeli.
The visitor anointed me and told me I'm the king of Israel.
Marge balinipaka mafuta, niko mfalme wa Israeli, nalirudia tena kupori.
Though I was anointed as king, I'm the king of Israel. I went back into the bush.
Kupori nalipikana na bausi, kupori nalipikana na balion, mpaka siku Mungu tena alipenda baba yangu anitoshe kupori, anitume kunyeba kakangu balikuwa kuvita, niende kubaachia chakula.
In the bush, I fought even bears. I fought with lions. Up to the God wished my father to move me out of the bush, to send me to my brothers to go and lead them food.
Kufika kule nikakuta mtu mmoja circoncis,
Reaching there, finding an uncircumcised person, his name is Goliath, abusing the Lord of Israel.
jina yake Goliath, iko na chamba Mungu wa Israeli. Nikasema hapana, nitapikana na huyu mtu.
I said, no, I will fight with this person.
Nikapikana na Goliath, nikamkata kichwa mpaka Roi Saul akanifanya na kuwa adui yake.
I fought with Goliath. I slaughtered him. King Saul made me his enemy.
Nikakimbia kupori miaka 13, niko nakimbia tu kupori.
I ran and spent 13 years in the bush, running away from him.
Mais leo, oh Yesu, Mungu ananikalisha kunyumba yenye singilalaka, na kula chakula yenye singikulaka, na vala manguo yenye singivalaka.
But today, the Lord, He has made me in the palace where I couldn't live, to eat the food I couldn't eat, dressing like never before.
Na lakini hema ya Mungu iko chini ya bashi.
But the temple of the Lord is in a tent.
Reconnaissance.
Gratefulness.
Asema hapana, haitafanikana.
He said, no, that cannot happen.
Kunye Mungu alinitosha, kwa baba yangu alinidharau.
Where God picked me, even my father despised me.
Sasa Samuel yuko namuuliza batoto bote tu hapa, anasema kamwa moya hivi njoko kule kupoli kuna iko na chunga bangombe kamwa moya.
When Samuel asked, are all those children here? He said, no. There is another little one there looking after animals.
Haleluya ya meme moboti no akochola yo, meme moboti no akomona ke na kati na eloko ekozala te, me Nzambe oyo akelaki yo, parce ntango ozalaki na lieu secret, moboti no ayebaki te akabotaka mwana moko lokola yo.
Beloved, hallelujah. Even your parents can despise you. Your parents cannot see nothing in you, but God who created you. So when you're in a secret place, your parents don't know the kind of child.
Ntango ozalaki na lieu secret, moboti no yo ayebaki te mokolo moko akomema zemi abota mwana lokola yo.
When you're in a secret place, your mother didn't know that one day we'll get pregnant and produce a kid like you.
Me Nzambe ayebaki ete okobotama, mpe kobotama na yo Nzambe akosala yo quelqu'un.
But God knew that you'll be produced at your birth. God will make you somebody.
Oh, tika ete na moya lelo Nzambe akanisa yo lokola akanisaki David.
May God remember you today the way He remembered David.
David abi non, ebongi na ngai jamais nakondima makambo ya boye te, fo natongela Nzambe.
David be like, no, this is not possible. I have to construct for the Lord.
Alléluia, bien aimé. Reconnaissance na vie eza très important.
We know gratefulness in life is important.
Ingratitude efutaka te.
Ungratefulness does not pay.
Bato boni lelo bazonyokwama, abebisa barelation, asala makambo ebele ebele ya mabe.
How many people suffering today? They've destroyed friendship, have done bad things that did not please God and people.
Esepelisa Nzambe te, esepelisa bato te. Bato lelo babwakisa ye mpona maloba mabe,
Many people are rejected because of bad words, because of bad behaviors, because of bad mouth.
juu ya comportement mubaya, juu ya maneno mubaya, na Mungu anakukatala na batu banakukatala.
Even God rejects you, people do the same.
Me busubuhi ya leo, rudilia Mungu, rudilia Mungu, tengeneza na batu kunye ulikosa, tengeneza na batu.
But this morning, come back to the Lord. Return to the Lord. Speak with people where you hurt people. Reconcile with people.
C'est encore possible kwa Mungu yele relation kurudia tena upya na mwanje tena safari.
It's possible to God that friendship to be renewed and you started the journey.
Bibi, tengeneza na bwana yako, bwana tengeneza na bibi yako, mama tengeneza na batoto yako, tengeneza na belle famille yako, tengeneza na entourage yako.
Husband, fix with the husband. Spouses, fix with the spouse. Mothers with the children. With your in-laws, with your entourage.
Hauyue kunye Mungu ataingia, hauyue nani Mungu atamuutilize, hauyue nani mwenye mulango yako, hauyue nani kwa escalier yako, hauyue nani kwa resource yako.
You don't know where God will enter. You don't know who God will use. You don't know who is at your door. You don't know who is your ladder. You don't know who is your source.
Tengeneza na Mungu, tengeneza na batu.
Fix with the Lord, fix with people.
Haleluya bien-aimé.
Amen.
Biblia inatuambia hivi.
The Bible is telling us,
Hapa tutaona vitu mbili.
here we're going to see two things.
Kitu ya kwanza,
The first point,
vous devez observer les commandements de Dieu.
you should carefully observe the commands of God.
Na ya pili, vous devez mettre en pratique la parole de Dieu.
And secondly, we should apply the word of God.
Juu ya nini kuobserve commandement ya Mungu na kumettre en pratique neno la Mungu?
What should we observe the command and apply the word of God?
Juu tuishi, tuzalane na juu tukamate possession ya nchi yetu
For us to live, to increase, and also possess the land that we have, the land where we're living in.
tuko ndani nyewe. Na pale tutaona vitu tatu hivi.
And there we're going to see other 3 points.
Kitu ya kwanza, reconnaître notre besoin dans la parole de Dieu.
The first one, acknowledging our need or our needs in the Word of God.
Juu tu mettre en pratique
For us to apply the Word
na juu tuyue kutii makomandema ya Mungu,
and for us to know how to obey the Lord's commands,
inafaa tunajua neno la Mungu.
we should know the Word of God.
Juu neno la Mungu ni taa njia yetu.
Because the Word of God is a lamp to our ways.
Pale tunasoma Psalm 119
We're going to read in Psalms 119, verse 105.
verset 105. Biblia inasema neno la Mungu njo taa.
The Bible says, the Word of God is a lamp.
Alafu kama neno la Mungu ndani yetu, neno la Mungu ndio itatuangazia.
If the Word of God is in us, it will enlighten us.
Neno la Mungu ndio itatuonesha jinsi tunapasha tembea.
The Word of God should show us how to walk.
Neno la Mungu ndio itatuonyesha hii njia uko naenda, hapana vile.
We show that no, the path you're following, that's not it.
Binyo unataka kufanya, hapana vile.
What you're about to do, that's not the way.
Alafu tunapasha kila siku kusoma neno la Mungu, tunapasha kumedite neno la Mungu, na tunapasha kusikia neno la Mungu.
But we should every day read the Word of God. We should meditate upon the Word of God. And we should listen to the Word of God.
Juu wakati tunasoma, wakati tunamedite na wakati tunasikia, inatusaidia.
Because when we read, when we meditate, when we listen, it helps us.
Mtu mwenye asomake neno la Mungu, na mtu mwenye asikiake neno la Mungu, na mtu mwenye ameditake.
Somebody who does not read the Word, the one who does not hear the Word of God, the one who does not meditate.
Juu kusoma na kumedite kwa vitu mbili.
Reading and meditating is different.
Unapasha kusoma sasa lecture au yafa meditation.
You can read like a lecture. You've not meditated.
Mais meditation iko unaikala unachunguza ile verset.
But a meditation, you sit, you check, go deep.
Hii verset inaniambia nini?
What does this verse tell me?
Hii neno inaniambia nini?
What does this word tell me?
Mungu anapenda nifanye nini?
What does God wish me to do?
Mungu anapenda nitembee namna gani?
What does God want me to walk?
Mungu anapenda niishi namna gani?
How does God want me to live?
Mungu alijua keno bila kubatilia watoto wa Israeli magarde-fou na baraka yenye mbele yao batapotea.
God knew that without putting also the remnant and the blessing before them, those people will get lost.
Alafu Mungu ana lazima bapotee, njoo anabambia muyue kutembea sawasawa na neno langu.
But God didn't want them to lose the way, but He told them, you should walk according to my word.
Ya pili natuambia
The second tells us,
admettre que Dieu seul
we should admit that God only
peut nous apporter une réelle satisfaction.
can give us a true satisfaction.
Mungu yeye peke na njoo anapasha kutusatisfaire kuba besoin yetu tuko naye.
It's only God who can give us, who can satisfy our needs.
Tukasoma pale ku 1 Samuel chapitre 1 verset 17 à 18, histoire ya Ana.
1 Samuel 1, 17 and 18. You're seeing Anna.
Biblia inasema Ana kisha kulia sana, kisha kuteseka sana, wakati alibakia kwa hekalu kuomba, wakati mtumishi ya Mungu alisimama anakuya kunye Ana alikuwa, akamwambia juu ya nini unalewa, unabeba bulevu mpaka kukanisa?
The Bible says Anna, after crying a lot, after suffering a lot, when he went to the temple for prayer, when the servant of God stood, went where Anna was praying from, told her, why are you drunk? Even in church, Anna said, I am not drunk.
Na Ana akamwambia, papa, mie sikulewa, iko buchungu wa moyo yangu njo mina mwanga mbele ya Mungu.
This is now the pain of my heart I'm pouring before the Lord.
Na mtumishi ya Mungu akasema neno moya juu ya Ana.
And the servant of God, Eli, told her, the Bible says, Anna was satisfied.
Biblia inasema Ana alikuwa satisfied, akapata kimya.
She got peace.
Biblia inasema sura yake ikabadilika, akapata furaha na sura yake ikakuwa bien, na ile furaha ikaacha Ana karudia kwake, na Mungu akamtembelea, akabeba mimba na akazala Samuel.
Her face changed. She got joy. And her face got peace. That joy made her to go back home, and God visited her, and she conceived. She produced Samuel, beloved.
Bien-aimé, tuache Mungu atuongoze, tuache Mungu atuongoze, tuache Mungu atembee na sie, tuache Mungu akue pamoja nasi, tuache Mungu ye peke akue mbele yetu, tuache Mungu ye peke atusaidie.
Let God guide us. Let the Lord lead us. Let the Lord move with us. Let the Lord be with us. Let the Lord Himself be before us. Let the Lord Himself to help us.
Ya tatu nasema nous devons prier pour qu'il soit présent
The third one says, we should pray so that He should be present
dans notre vie chaque jour.
in our daily living.
Tunapasha kuomba kila siku juu Mungu akuwe na si wakati yote.
We should pray on daily basis For the Lord to be with us every time.
Ebongi na biso tosambela mikolo nyonso po ete Nzambe azala elongo na biso.
We should pray on a daily basis for the Lord to be with us.
Libanda mabondeli, bien-aimé, Nzambe akozala kasi kati no ndenge nini?
You should accept to pray. How will the Lord be with you?
Nje ya maombi Mungu atakuwa na wewe namna gani?
Outside prayer, how will the Lord meet you?
Mungu kuatembea na si wakati tunamsogelea kumaombi.
The Lord walks when we approach Him.
Mungu kunakuwa na si wakati tunamtafuta kumaombi.
It's when we seek for Him in prayer.
Mungu kunakuwa na si wakati tunajitoa kumaombi.
He's with us when we give in in prayer.
Bien-aimé, tujitoa kumaombi.
We should give in in prayer.
Wakati uko mwanamke mwanaume ya maombi, Mungu atakuwa na wewe, Mungu atatembea na wewe, na unachanga na neno la Mungu ndani yake, you know maisha yako yote yenye Mungu alisema na batoto wa Israeli utabiishi.
When you're a man of prayer, a woman of prayer, the Lord will be with you. The Lord will walk with you. When you also apply the word of God, your life, everything God promised the children of Israel, you live touch them.
Leo ilikuwa kesho ilikuwa batoto wa Israeli, mais leo mimi na wewe.
Yesterday it was children of Israel, today it's me and you.
Mungu anapenda tuishi maisha mazuri.
The Lord wants for us to live good life.
Mungu anapenda tukue bien.
The Lord wishes us to be good.
Jeremie 29 verset 11, Biblia inasema iko na plan merveilleux juu yetu ya bonheur na espérance.
Jeremiah 29:11, the Bible says He has a marvelous plan for us of goodness and hope.
Ana plan ya tabu, aza solo na plan ya mabe mpo na biso te.
He has no project of badness, not bad project for us.
Soki tozobika mabe, soki tozobika souffrance, soki tozobika kolela, ndeko na ngai, eza Nzambe te, eza Satan.
You're living bad. If you're living in suffering, if you are crying, beloved, it's not God. It's the Satan.
Ye nde azolinga alelisa yo, ye nde azolinga anyokola yo, mais Nzambe aza na plan merveilleux.
He wants you to cry. He wants you to suffer. But God has a marvelous project for you to be okay, to be good and happy, for you to go forward, to be blessed.
Alingi obonga, alingi osepela, alingi okende liboso, alingi opambwama, alingi nkombo na ye ekumisama na kati ya bomoi na yo.
He wants his name to be praised in your life.
Alors yaya, kangama na Nzambe, zala mwasi ya mabondeli, zala moto akotanga liloba na Nzambe, wana okomona Nzambe na bomoi na yo, mpe bato bakotatola solo kweli kweli, tunaona ukaka huyu mdada iko na Mungu.
Beloved, cling on God. You be a prayerful person. You should apply the word of God. You will see God in your life. People say, truly, this brother, this sister has the Lord.
Acha Mungu abariki neno lake.
May the Lord bless his word.
Na harmoniser la méthode, que Dieu soit loué.
May God be praised.
Mpendwa, napenda mahali kwenye huko uwe tayari.
Beloved, I want you where you are to get ready.
Mahali kwenye mama amemalizia,
Where mom has concluded from,
mahali tunaenda kamatia.
is where we're going to pick from.
Weka katika matendo neno la Mungu
Apply the word of God
kwa njia ya maombi.
through prayer.
Maombi inabadilisha.
Prayer changes things.
Maombi inabadilisha.
Prayer transforms.
Maombi inabadilisha.
Prayer transforms.
Maombi inabadilisha.
Prayer transforms.
Wakati mama anasema juu ya Esther, ni maombi ilifanya kazi.
When mom talked about Esther, it's prayer that worked.
Akamwambia Mordekai, nendeni uweze kukusanya watoto wa Israeli wote mzima.
He told Mordecai, go, so that you can gather all the children of Israel for 3 days,
Siku tatu, 24 heures sur 24,
24 over 24,
ni kusema soit 72 heures, 72 heures bila kula na bila kunywa.
to be like 72 hours,
Muombe na mfunge.
pray and fast.
Baadaye nitaenda kwa mfalme, ikiwa nakufa nakubali nikufa.
Later on, I will go and see the king. If I die, I accept to die.
Bien-aimé, la prière peut changer la mort en vie.
Beloved, prayer can change death to life.
Et au juste, la prière a changé la mort en vie.
Prayer changed death to life.
Il y avait un décret royal qui stipulait que tous les Juifs qui étaient assis
There was a royal decree that stipulated that all Israel that were there
devraient mourir en commençant par Mardochée.
had to die, beginning from Mordecai.
Même la reine aussi devrait mourir.
Even the queen could die.
Mais la prière a changé les choses.
But prayer changed everything.
Ambia mwenzako, mambo itabadilika.
Tell your neighbor, things will change.
Itakuwa bongolasio mu maombi.
Things will be transformed in prayer.
Haman akatundikwa kwa mlingoti yake na watoto wake 10, lakini Mordekai akapanda, Esther akapanda, Wayahudi wakapanda.
Haman, he was hung on his post and all his 10 children. But Mordecai, he was raised, even Esther and the Jews were uplifted.
Napenda leo na sisi tupande, mambo ibadilike, bajue kama tuna Mungu mzima na kama Mungu iko hai na iko anatenda.
I want today you can also be uplifted. Things to change. To know that we have a living God. If God is alive and is doing working, we do not believe in a rock.
Bajue kama hatukuamini ni jiwe, bali tuliamini Mungu aliyeumba mbingu na dunia, anaye uwezo wote.
We believe in the creator of heaven and earth. Here is the Almighty.
Shimama, Napenda kwanza tumwambie Mungu asante kwa neno la leo.
Stand at your feet. I want first of all to thank the Lord for today's word.
Asante kwa uzima umetupa.
To thank the Lord for the life, for his word,
Asante kwa neno lako. Asante kwa kutufunulia mambo makubwa.
for revealing to us great things.
Asante kwa afya nzuri ninayo.
Thank you for the good health.
Asante kwa ulinzi wako mwaka mzima.
Thank you for the protection for the whole year.
Asante kwa mambo makubwa na maajabu umerealizia mjamaa langu, mkizazi changu, umeniokoa, umenifanya mtumishi mjakazi wako, umenifanya mama wa raha, baba wa raha, umenipa ndoa, umenipa watoto, umenipa kazi, umenifanya msomi, umenipatia wazazi, umenipa kanisa, leo umenipa fasi nyumba yako.
Thank you for greatness you realized in my family. In my family, you've saved me. You've made me your servant. You've made me a happy mother, a happy father. You've given me marriage. You've given me children. You've given me a job. You've made me a person who has studied. You've given me parents. You've given me a church. Today you've given me a place in your temple.
Ambia Mungu asante kwa hili.
Say thanks to the Lord for all that.
Il y a beaucoup d'autres choses pour lesquelles tu peux remercier le Seigneur.
There are so other many things that you can thank the Lord for.
Depuis le 1er janvier jusqu'à aujourd'hui, Mungu anakulinda.
Since 1st January up to date, God has kept you.
Depuis le sein de ta mère, Dieu a été avec toi.
From the womb of your mother, God has been with you.
Malgré les hauts et les bas, Dieu ne t'a pas abandonné.
Though the twists and turns, God has not abandoned you.
Remercie le Seigneur.
Thank the Lord.
Les sorciers, les féticheurs, ils se sont élevés contre toi.
The sorcerers and witch doctors, they rose against you.
Les hommes sont élevés contre toi, même vis-à-vis.
People rose against you face to face, but they did not conquer you.
Mais ils ne sont pas vaincus. Comme Dieu t'a donné la victoire, célèbre ce Dieu-là ce matin.
God gave you victory. Celebrate that God this morning.
Bariki Mungu bien-aimé.
Bless the Lord beloved.
Soki yo te Masiya,
Nisaidie bien-aimé, fungua kinywa chako.
Help me and open your mouth.
esi nakufa.
Usinicontemple, niko mtu kama wewe. Angalia Mungu wako. Bariki Mungu wako, funga macho yako pour éviter la distraction.
Masiya ndenga yo esi nabeba.
Kanga miso na yo pour éviter distraction. Zala concentré mpona komona bonene Nzambe na vie na yo.
Soki yo te,
Makambo minene, bolamu na ye, bolingo na ye mpo na yo. Maye manso akokisa na famille na yo, na vie na yo.
soki yo te, Masiya ndenga yo esi nakufa kala.
Banzela nyonso alekisa yo na kati, eza kaka Nzambe. Même les problèmes, c'était pour t'édifier, pour te fortifier.
Soki yo te, Masiya ndenga yo esi nabeba kala. Soki yo te, batia na liste ya liwa, balengelanga mpo na kufa, kasi ngolu ya Nzambe eleki makasi mpenza. Héritier du malheur par le sang, aveugle nga ko innocent, kasi ngolu ya Nzambe eleki makasi mpenza ye. Soki yo te, Masiya ndenga yo esi nakufa kala. Soki yo te, Masiya ye,
Soki yo te, Masiya nde
esi nabeba kala. Soki yo te, soki yo te, nayembi soki yo te, soki yo te, Nzambe na nga, soki yo te, Masiya ye, soki yo te, Masiya ndenga yo esi nakufa kala. Yemba lisusu, soki yo te, soki yo te, Masiya ndenga yo esi nabeba kala. Soki yo te, soki yo te, oh, soki yo te, oh, soki yo te, nyonso ya ngai, nyonso ya ngai ekosanzola Mokonzi oyo andima liwa mpo na nga. Je sais pourquoi je l'adore à genoux.
Bien-aimé, tombola loboko na yo. Remercie Nzambe mpona bato nyonso Nzambe atie na nzela na yo. Kumisa Nzambe mpona bato nyonso Nzambe atie liboso na yo.
Thank God for everything God has put.
À commencer par tes parents. Ni t'aider tes parents, s'ils ne seraient pas en vie, s'ils ne seraient pas ce que tu es. Dieu a mis devant toi des enseignants qui t'ont enseigné depuis l'école gardienne jusque là où tu as terminé.
He has put for you teachers up to when you finish.
Dieu a mis devant toi les médecins, les infirmiers.
God has put before you the doctors
C'est là qui ont aidé ta maman à t'accoucher.
that helped your mother to produce.
Kumisa Nzambe mpona bango.
He kept
Kumisa Nzambe mpona bandeko na nyonso.
for all your beloved ones.
Kumisa Nzambe mpona basali na Nzambe oyo atia liboso na yo mpo babongisa mokolo na mokolo.
Praise the Lord for all the servants that has been before you to bless you day by day.
Kumisa Nzambe mpona mama Harmonie oyo apesi liloba ya kitoko na ntongo na lelo.
Praise the Lord for Mama Harmony that has given you this wonderful word.
Kumisa Nzambe mpona bato ya misala Nzambe apesa yo.
Praise the Lord for all the things that God has given you.
Kumisa Nzambe mpona patron na mosala, azala mabe azala malamu, kumisa Nzambe mpona ye.
For the Lord. Being good or bad, praise the Lord.
Kumisa Nzambe mpona bacollègues na yo à l'école tout comme na mosala.
Praise the Lord for your colleagues at school, at home, even at work.
Remercie le Seigneur pour eux.
Thank the Lord for them.
Kumisa Nzambe, bien-aimé, levons nos voix tous ensemble.
Tunakuinua Yesu, tunakubariki.
Bien-aimé, shukuru Mungu juu ya nchi kwenye umezaliwa,
Beloved, thank the Lord for all the days you were born.
nchi kwenye umezaliwa, kijiji chenye umezaliwa ndani, mtaa mwenye umezaliwa ndani.
Which country where you were born, the village you were born, the town where you were born.
Shukuru Mungu juu ya ile nchi.
Thank the Lord.
Shukuru Mungu juu ya mji wa Kampala.
Thank the Lord for Kampala City.
Shukuru Mungu juu ya Uganda.
Thank the Lord for Uganda.
Maana mahali kwenye Mungu amekuweka ndio mahali kuna baraka yako, ndio mahali kuna mafanikio yako.
Where God has put you, there is your blessing. That's your prosperity.
Unaweza kuwa hukuwika kwenye ulizaliwa, na unaweza wika ndani ya Uganda.
You can be maybe you're not working where you are born, but you can even make ways in Uganda.
Ndio kwa maana shukuru Mungu juu ya Uganda.
You have to thank the Lord for Uganda.
Shukuru Mungu juu ya troisième pays kwenye unajua Mungu kuwa anakubeba.
Thank the Lord for the third country where the Lord will resettle you.
Ndio bariki Mungu juu ya taifa ya kule, na jina la Bwana lipate kubarikiwa.
For the name of the Lord to be praised.
Remercie le Seigneur kwa mpona esika obotama, mboka, village, même esika ozali lelo, esika ozali kokenda, okoki kozala opambwama te, osali eloko moko te, oyebana te esika obotama, na esika ozali to esika ozali kokende, nde Nzambe azali kotombola yo.
Thank the Lord for where you are born, the village, even where you're living today, where you're living. You've not done anything. You are not known where you are born, where you are, and where you're going. For God is with you.
Kumisa Nzambe, bien-aimé, levons tous nos voix ensemble.
Praise the Lord, beloved. Merci Seigneur Jésus, kwa yote umetenda.
Kwa ajili ya mji wa Ituri.
Neema yako Yesu Masia.
Asante Bwana kwa habari katika kwetu.
Asante Baba kwa kubariki Uganda.
Asante kwa mpenda lizaliwa ndani ya ndani ya soko Bwana.
Asante kwa kunileta Kampala Yesu.
Baba, nakubariki kwa usalama na amani ya Bwana, ya bahari mzima, ya Kinshasa mzima, ya Kongo mzima.
Asante kwa kunipatia kazi. Asante kwa kunipatia ndoa. Asante kwa kunisimamisha kama mwanaume Seigneur Jésus.
Asante kwa uongozi bora ndani ya Kongo, ndani ya
Asante Yesu Kristo kwa kunitumikisha. Baba, ninakushukuru.